Leo cha kutoa tuzo umefanya dedicate kwa ndugu yako Diamond Platnumz. Watu watajiuliza maswali mengi, kwa nini uliamua kufanya vile?
Well, unajua hamna kitu kizuri kama kujua nafasi yako. You understand? Kujua nafasi yako kwenye nchi ni kitu kizuri sana. So unaona kabisa ni mtu ambaye anajua nafasi yake, kwamba anajua kwamba amefanya hichi, amefanya hichi. Alifanya pakawa msanii anaitwa huyu, msanii anaitwa huyu. Umeona bana, mwenyewe anajua. Na ndio maana alivyokuja kwenye swala la tuzo kutaka kushiriki. So it means kwamba he deserve better. So of course serikali nipongeze sana kwa kutengeneza tuzo ya heshima kumpatia yeye pamoja na kina Bi Kidude. I don't want to say this, sisemi hapa kwa sababu labda kuna waandishi wa habari, lakini inawezekana bila yeye msingenifahamu mimi. You understand? Even though yeye kuna watu walimfanya akawa yeye, lakini I'm talking about me and him, our situation. So we are families. Unajua hizi tuzo zinaenda mbali sana, you understand? So zinaenda mataifa nje wanaangalia. So hata watu wa mataifa nje wakiona hivyo, like we win the award and we dedicate each other is very good, you understand? Unaona kabisa kwamba okay, Tanzania music industry is going up. Alafu pia wana ushirikiano, wanapendana. Ah, mitafaruku sikaongea nini kafanya hivi, muda mwingine inakuwa ni kuchangamsha gang tu. So kishaona kabisa kwamba hii sio level yake, umeona bana, na mwenyewe ametambua kabisa kwamba I think I deserve more than this, you understand? Amejitoa kwenye tuzo, lakini hiyo haiwezi kuwa sababu ya sisi kuto ku appreciate uwepo wake ambapo alikuwa wakati anashindania, wakati ambao alikuwepo kwenye music industry ya Tanzania kabla hajaamua kufunga virago kwenda kushindana na Wanigeria au watu wengine wa mataifa mengine. So ile tuzo ni kama we wish him all the best. Umeona bana, mawazo yake ni mazuri na ni makubwa. Of course wasanii wengine walikuwa bado labda hawajaanza, hawajawaza hicho kitu. So as taifa let's wish him all the best. Lakini na watu wengine ambao wamepata tuzo za heshima, ukiangalia pale kama alivyo marehemu Ruge amefariki, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, amsaidie. Lakini pia Bi Kidude pia naye hatuko naye if I'm not mistake, I'm not really sure about it, correct me if I'm wrong. Lakini pia tunamwombea kama yuko mzima, basi inshallah Mwenyezi Mungu amjalie uzima, lakini pia kama ametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu amjalie. So na hata yeye bro ambaye ameamua kuvuka mipaka kwenda kupigania tuzo za nje, kuachana hizi za Kitanzania ambazo kwa namna moja ama nyingine ana sababu zake za kimsingi, we need to respect that. So we wish him all the best. That's why nikadedicate tunzo kwake, ikampe moyo na nguvu ya kwenda kupambana zaidi tuzo za Tanzania, akiwa anaamini kabisa kuna watu wengine hapa Tanzania wanazichukua hizo tuzo wamewaacha. Yeah.
Na pia next project tutarajia lini? Wimbo mpya.
Well, it's very soon kwa sababu nimetoa High School, lakini pia nimetoa Bakhresa. Bakhresa is the most streamed wimbo katika nyimbo zote ambazo zimetoka March, lakini pia ukija kwenye February kuna Mwaka Wangu, umeona bana, kwenye March hapo kuna Umoyo, lakini pia kuna Woman Januari huko, so project zipo nyingi and right now I need is just you guys to support Konde Music as artists. Akila imetoa EP yake, Ibra ametoa nyimbo yake mpya, Rara, Angela as well na Shurala, na niwashukuru sana na nitoe tu wito kwa waandishi wa habari, whatever happened here, it's about Tanzania music industry. Tunajaribu kushape muziki wetu kama nilivyosema, I can see wenzetu ambao wameendelea, kuna vitu vingi sana watuzidi, so when it's come to national things tushirikiane kwa pamoja. Makosa yetu tuyafumbe sisi wenyewe, umeona bana, tuweke kwa pana na maisha mengine yaendelee. Kwa mfano kuna swali nilionaga hapa kati, kuna nikupe tu mfano, kulikuwa na discussion kubwa sana ilitokea kwamba kwa nini Damian Solo anawekwa kwenye kipengele cha upcoming artist, umeona bana. Hiyo ni of course kura za watu wengi sasa kasema kwamba I deserve, lakini huwezi jua wanatumia vigezo gani watu awards, umeona bana. Kwa mfano mimi ukiniuliza hapa kwamba kwa nini Teacher haijawa song of the year, nitakwambia kwamba wao wana vigezo vyao, lakini what we see here, tunatengeneza foundation ya Tanzania Music Award. So it doesn't matter how pain it's gonna cost as long as kwamba tunatengeneza kitu ambacho kitaenda kutengeneza faraja ya watu wengi. So let's care about it, you understand? Ukianza kutia doubt ili kwa hivi Damian Solo atakiwa awe hapa sio awe hivi, ni kama kutia doubt. So let's move, tushirikiana na serikali. Lakini pia hivyo vitu vya migogoro migogoro vinapelekeaga baadaye wadau na watu ambao wanashiriki katika hivyo vitu kuwezesha, kwa sababu umeona hapa kile ambacho kimetokea bila serikali yetu ya awamu ya sita kusema kwamba okay, let's do the award, we gonna sponsor that, tusingeweza kukusanyika hapa leo. So serikali pia inakuwa inalinda heshima yake na kuna misingi yake pia. So nina imani kabisa sehemu ikiwa na migogoro migogoro mingi, mara huyu amefanya hivi, kwa mfano issue ya juzi hapa ya shirikisho la sanaa, umeona bana. Of course mi siwezi kumlaumu Steve, siwezi kuwalaumu kaka zangu ambao wana uchungu wa muziki wa Tanzania miaka mingi, inawezekana wamehaswa sana, hawajapata riziki ambazo kama tunazipata sisi sasa hivi, lakini I just feel like that was wrong movement for the game. Umeona bana, in general game as game. Kwa sababu kama kungekuwa na makosa, kama ungeona bwana huyu Msemaji labda astahili au hana vigezo hivi. Of course inawezekana akawa hana, lakini haikutakiwa kutolewa kinoma noma. I don't know if I'm wrong or right kuzungumza hicho kwa sababu mimi ni msanii mgeni tu kwenye game, lakini I'm just trying to see this situation in another angle. Inawezekana mtu mwingine akawa na IQ amesoma, labda akataka kuitumia hiyo kwamba kuonyesha, unajua kabisa serikali yetu sasa hivi iko karibu sana, inafuatilia hayo mambo, migogoro inavyotokea. I don't know ina sound vipi kichwani kwa watu wengine, but for me I'm just trying to explain how I feel. Si umeelewa eh? And kuwa maarufu, kuwa Harmonize doesn't change anything. Like I'm a real G, I'm a Rasta, I'm a gangster all the way from ghetto, umeelewa? Najua mimi ni binadamu, sometimes nitapatia, sometimes nitakosea. So to be Harmonize, kuwa wewe ni msanii mkubwa, haijalishi basi kila kitu utakuwa unapatia, you understand? So sipendi kuzungumzia kwa sababu inavyoenda kwenye social media kuna mtu anaweza akaichukulia akaona kama labda jamaa anataka azungumziwe. Come on. Tangu tuwe na tofauti na baby, it's almost one year I've been dropping music back to back, nyimbo zina hiti almost nyimbo zote umezisikia hapa ambazo zimechukua award ni nyimbo ambazo nimezi drop mwaka jana. Ndio maana pale nyimbo tuzo zinaitwa ni Music Tanzania 2021, you understand? So beginning of last year tuliingia kwenye matatizo of course, tukatofautiana. I be cool, I've been making music, you understand? But there was time I was just like, oh, this is too much, you understand? So it's like, of course, na hits, watu wana enjoy mziki wako, wanaenda ma club, wanalewa, wana dance na vitu kama hivyo, but personally I'm not happy, you understand? So of course nishajaribu kwamba okay, let me tell this. Of course I love her, she's cute, so mimi ni Harmonize, naweza kutumia umaarufu wangu, I can have a beautiful woman more than her, you understand? I've tried and I was like, no, I just need her back. I don't know why I'm saying this louder, but I'm just want everybody to understand what the situation I'm going through. It's been a so bad 3 days, like I didn't go out, taking medicines, you understand? Like it was a real problem to me, you understand? So all decision that I made is just something I feel inside, you understand? So I don't care kama mtu atachukulia like I'm saying this because of this or that, but as long as the person ambaye namzungumzia, like she knows the truth, like she knows who I am, anajua nikiwa nafanya utani, anajua nikiwa naongea ukweli, anajua when I feel pain. And I hope she's going to watch this. And all I can say, like, mimi ni binadamu tu, sometimes I do mistake. Being Harmonize, being Bakhresa, being Jeshi cannot be a reason for me kutokukosea. Kuna watu wengi sana mtaani wanafanya makosa mengi, wanasamehewa tu, umeona bana, kwa sababu tu sio maarufu. Inawezekana hata makosa mengi kushinda la kwangu mimi. So it's like I love her, I just want her to come back, and wherever I'm doing, I believe 100% she knows that I'm speaking the truth, you understand, like from the bottom of my heart. You understand? So it's like I miss her so much. I just feel like even those awards, without her kissing them, hug them, it doesn't mean anything to me, you understand? So all I need, I just want her to come back. So it's like